Katika mahojiano ya wiki hii na mwandishi wa habari wa CNN Larry Madowo, Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha madai kuwa Rwanda inawaunga mkono au kuwapa silaha waasi wa M23 wanaopigana katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Madowo alihoji kuhusu silaha za hali ya juu zinazotumiwa na waasi wa M23, akitaka kujua ikiwa Rwanda ilikuwa inawapatia vifaa hivyo. Katika majibu yake, Kagame amesema silaha nyingi zinazotumiwa na M23 zilikuwa zimetekwa kutoka kwa jeshi la FARDC la Kongo katika mapigano. Sehemu kubwa ya silaha hizo ilitoka FARDC. Walipowashambulia M23, M23 iliwashinda, ikawafuatilia na ikanyakua silaha nyingi, alisema Kagame. Aliposisitizwa zaidi kuhusu iwapo Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23, Kagame alikana tuhuma hizo kwa ukali. Unaonekana kutaka niseme kitu fulani, lakini jibu langu halitobadilika, haijalishi unaniuliza mara ngapi, alijibu. Kagame pia alifichua kuwa hajazungumza na rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa muda mrefu. Alimkosoa Tshisekedi kwa kutohudhuria mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC uliofanyika wiki iliyopita kwa njia ya mtandao, akisema kuwa kutokuwepo kwake kunakwamisha juhudi za amani. Unapaswa kutafuta chanzo cha tatizo. Mtu huyo ndiye mwenye tatizo na hajajitokeza kwa majadiliano ili kupata suluhisho, Kagame amesema. Katika ulingo wa kimataifa, serikali ya DRC imeanza kufanya juhudi za kuiwekea Rwanda shinikizo, ikiwemo kutaka vilabu vya soka vya Ulaya kama Arsenal, PSG na Bayern Munich kusitisha udhamini unaotoka Rwanda, Visit Rwanda. Hata hivyo, Kagame alipuuza juhudi hizo akizitaja kuwa hazina maana. Wanapoteza muda wao kwa kujaribu kushawishi Arsenal na makundi mengine. Wanapaswa kuelekeza juhudi zao kwenye kutatua matatizo yao wenyewe na kuendesha siasa zao ipasavyo, alisema. Kuhusu vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC vilivyotumwa mashariki mwa DRC, Kagame ameelezea mashaka yake kuhusu ufanisi wao katika kurejesha amani. SADC? Sidhani kama wao wenyewe wanajiona kama kikosi cha kulinda amani, alisema, akitilia shaka mchango wao katika kurejesha utulivu katika eneo hilo. Mvutano kati ya Rwanda na serikali ya DRC umeendelea kuongezeka huku pande zote zikiendelea kulaumiana kwa kuzidisha mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Rais wa Kenya amethibitisha kuwa marais hao watakutana katika mkutano wa pamoja wa SADC pamoja na EAC utakaofanyika Jumamosi hii hapa jijini Dar es Salaam. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.